Haleluya, tutakaa vikao, tutahabarishana. Basi nafikiri mmenielewa hilo. Kwa hiyo Alhamisi ya wiki hii ushemasi huko pale nyumbani kwetu. Bwana apewe sifa.
Naomba kidogo Januari, naomba kwa ile list uliyokuwa umenipa wewe, tuangalie kama kuna uwezekano.
Tunawakaribisha sana.
Samahani kuingilia kidogo, lakini tuko hapa kwenye kabineti ya kanisa, kwa hiyo haina shida. Kama kuna uwezekano kwa sababu tayari umeshapanga na tayari umepata watu 11 11, badala ya kuweka tu upande mmoja, tuangalie kama wale yaani hapa kanisa wao ndo watuambie hiki kitu kinawezekana. Kama hakiwezekani, naweza nikakupa ukatumia ya kwangu. Hebu tutaje kama inawezekana. Sasa tukikutana kule kwenye ule ushemasi huo huko una uongozi, ule ushemasi wa kule ndo hauna uongozi. Kama kukiwa na sababu, tunaweza tukachagua kiongozi siku hiyo, lakini unaweza ukatusomea watu wa upande huu na watu wa upande ule, tuone tu hapa inawezekana, ikawezekana, isikupe shida. Ni kama kikao cha kanisa tu sasa.
Haleluya, nashukuru Bwana apewe sifa. Sasa makundi haya mawili ni kama ifuatavyo. Kuna ushemasi wa ukanda wa magharibi. Hii ni jina la awali, sio official. Bwana apewe sifa. Ni jina la awali, ukanda wa magharibi, ambao sasa ni huu ukanda wa hii barabara kuja huku. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ambapo sasa washirika ambao wanakaa kwenye huu ukanda, Mzee Filipo, Mama Januari, Jessica, Filipo, Mzee Mushi, Mama Rehema, Mama Masi, Hilda, Mama Meshaki, Januari, Rehema na wengine ambao bado sijawaainisha hapa. Bwana apewe sifa. Nadhani tunajitambua. Lakini pia ukanda huu una uongozi, kwa maana nitaendelea. Bwana apewe sifa. Sasa tukija kwenye ukanda huku ambao ni ukanda wa mashariki, kwa awali tumeita anakaa Mzee Susuma, Teddy Susuma, Mama Tomu, Mama Kristiani, Kristiani Masawe, Reginaldi, Bibi Evaristi, Mzee Dominiki, sijamuona leo mzee wetu, Kelvin Kileo, Sande, Tumaini. Bwana apewe sifa. Tumaini John. Sasa hawa ni 11 wa awali, bado kuna wengine ambao nilikuwa bado sijawaainisha. Sasa hapa ndipo hatuna kiongozi wa kuweza kurani ushemasi. Bwana apewe sifa. Ndio sasa hapa mchungaji amesema tunaweza tukachagua au
Yeah. Naomba msione vibaya, tufanye kama tumefanya kikao cha kanisa, sawa eh? Labda mimi naomba hii list baba. Huyu mwanangu Januari alitengeneza hii list nzuri kabisa, na ukijaribu kuona huu shemasi zimekubaliana vizuri, lakini kuna watu hawako kwenye hii list, lakini uko upande huu, alafu kuna watu hawako kwenye hii list, lakini wako upande ule. Ninachofikiri kwa haraka, tunambakiza huyu kuwa kiongozi wa mashemasi, alafu kanda hii tunamweka mtu chini yake na kanda ile tunamweka chini yake. Kwa hiyo ile timu inakuwa ni timu ya watu watatu. Umeona hiyo? Kwa hiyo hatuwezi kusema hatuna kiongozi, tuna kiongozi. Kiongozi wetu wa mashemasi ni huyu hapa, sawa? Kwa hiyo hamna shida kabisa. Tutakachofanya tunamuongezea ugo, wigo, wigo, eh? Wigo. Sasa sijui mnaonaje hilo kama kanisa, kwa sababu labda niseme hivi. Kanda hii ya huku, hii ya upande huu kidogo ni ya watu wa zamani niseme, na haina shida kubwa, na kule sio kwamba ina shida kubwa. Labda nione mzee Susuma, na mwamini Mungu atakuwa amerudi tena. In fact tunahitaji kumwombea, tumemwombea mzee wetu amesafiri. Teddy Susuma yupo, Mama Tomu ndio yupo. Ehe, Mama Tomu yupo, Mama Christiani huyo, Mama Christiani mwenyewe yupo, Reginald sijamuona leo, lakini tukimtafuta tutampata. Bibi Evaristi yupo, ehe, na mzee Dominic yupo, si ndio? Baba, mzee Dominic ndio huyo au hapa sio huyo? Huyo uliyesema ni nani? Eh? Aha, sawa sawa sawa. Na Kelvin yupo, Sunday hayupo, Tumaini yupo, Sunday, asante.
Tumaini. Mimi nafikiri tuseme tu kwamba tunakutana wapi. Naomba mtu ajitolee tunakutana wapi. Ni rahisi tu. Tusiue huyu shemasi. Tunakutana wapi? Tunaweza kukutana kwa mama. Tunaomba tukutane kwa mama, sio mama Chris, mama Chris safari nyingine, si ndio mama? Alhamisi. Alhamisi huwa mnakutana saa ngapi? Kama kawaida saa 10 mpaka 12 kasoro. Mama Teddy Susuma amesema tunaweza tukakutana kwake. Kwa hiyo tunakutana kwa Teddy alafu tunakutana kwa mama January, si ndio? Tusiue hii kitu, acha iwepo. Wote wa upande ule mtakaoenda, tutaenda kwa mimi kama mchungaji ni mzururaji, ni tourist, nitakuwa nakuja huko nakuja huko, na this time itabidi nianze kule kwa Teddy kwa sababu kule si ndio tunaanza. Kwa hiyo Teddy na mimi na wengine wote wale wa upande ule, Kelvin, saa 10:30. Naona mnanichekea, wengine mnanicheka, hakuna neno, lakini tufanye tuende na timu ya New Life Foundation. Tunaweza tukagawana pia, wengine wakawa wanaenda huko wanaenda huko. Tusiue kaka kitu, acha tukawepo. Alafu huyu kaka atakuwa kiongozi wetu, alafu tutaangalia kwenye ile timu nani sasa kushirikiana naye, shirikiana naye. Tunapendana bado eh? Tunapendana bado kanisa. Mama understanding ni wa kule au wa huku? Mama understanding amewekwa upande upi? Wa huku sawa. Kwa hiyo hii barabara ndio inayotutenga. Naomba tu tufanye hivyo na Mungu atuwezeshe Alhamisi hiyo tukutane, hata kama tutaomba. Sasa baadaye tutakuja kusema nini kinapatikana kwenye ushemasi, kwa sababu ushemasi hautakiwi tena ufanane na ibada, watu huwa wanachoka. Mungu atatusaidia kule, tunacheza, tunakula, tunafurahi. Kwa hiyo Mungu awabariki. Naomba tufanye hivyo mwanangu.
Amina, amina. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa kuongezea, usije peke yako, alika pia mtu. Bwana apewe sifa. Basi pokeeni maandiko, sababu tuna kikao. Pokeeni maandiko ya wiki. Siku ya kwanza kwa maana ya Jumatatu kwenda kusoma Luka sura ya 2 mstari ule wa 22 mpaka ule wa 52. Siku ya pili kwa maana ya Jumanne tutasoma Luka sura ya 3. Siku ya tatu kwa maana ya tarehe 12 tutasoma Luka sura ya 4 tukianza mstari wa kwanza mpaka ule wa 18. Na siku ya nne kwa maana ya Alhamisi tutasoma Luka sura hiyo ya 4 kwa kuendelea mstari wa 19 mpaka ule wa 44. Siku ya tano kwa maana ya Ijumaa tutasoma Luka sura ya 5 tukianza mstari wa kwanza mpaka ule wa 16. Na siku ya sita kwa maana ya Jumamosi tutaendelea katika sura hiyo hiyo ya 5 kwa maana ya Luka 5 mstari wa 17 mpaka ule wa 39. Bwana apewe sifa. Muda mfupi tutawatumia kwa message haya maandiko. Haleluya. Basi tuinuke tushiriki neno la